Unachungulia.
Ah, hapana, siwezi kuchungulia bwana. Nitachungulia tukiwa ndani. Sasa bidi nifungue macho.
Ah.
Eh. Wanipate upendo. Wow.
Kusanya vidole.
Oh my God. Nasubiri ruksa yako ya kufumbua.
Usifumbue kwanza.
Jamani.
Ukifumbua na kutoa. Sasa imekuwa tena haifungi.
Haifungi? Basi ina wivu kuona hivyo.
Basi fumbua ujifunge mwenyewe bwana.
Ujifunge mwenyewe.
Surprise imeharibika.
Wow. Ah, hii sasa surprise inakuwaje? Surprise serious. Eh, hapo sasa kwenyewe. Wow.
Umeona?
Thanks.
Pendeza.
Nakupenda.
Mimi zaidi.
Kuna siku utaelewa nitachokumaanisha.
Mama. Mama.
Be, niko huku. Ah, karibu.
Shikamoo mama.
Ah, baza huko kwenu.
Kwangu mzuri sio mzuri mama yangu.
Maana nakuona tu ulivyokuwa mnyonge, najua tu kuna jambo. Ehe, haya sio mzuri kulikoni?
Mama, naomba uniambie mama yangu, usinifiche. Kwani ndoa hivi ndo zivyo zilivyo? Mama, mume wangu lana siku ya tatu sijamwona nyumbani. Hata kama ndio bize, lakini sio kama hizi mama yangu. Nimechoka mama, nimechoka.
Hapana mwanangu, usilalamike. Ndoa huwa zina changamoto. Na hizo changamoto unatakiwa uzivumilie. Sio unasikia tu ndoa ndoa ukafikiria mchezo, hapana. Mimi na baba yako tangu tulipooana mpaka tumewazaa nyie. Eh? Mpaka leo na nyinyi mmeolewa. Sio kwamba tulikuwa tugombane. Tulikuwa tunagombana na changamoto nyingi zinatokea, lakini uvumilivu na ndoa ndivyo inavyotaka mwanangu kuvumiliana. Kwa hiyo na mwanangu, na wewe unatakiwa umvumilie mume wako.
Mama, mume wangu sasa hivi amebadilika sana. Tena amebadilika. Mume wangu sasa hivi ni mkali. Kila anachomfanyia mume wangu kwangu bado. Anaondoka asubuhi, alikuwa mapema tu anarudi. Sasa hivi anadiriki kukaa hata siku tatu. Nikimpigia simu yangu apokei. Nikiuliza marafiki zake naambiwa yupo tu kazini. Lakini na imani mume wangu sio kazi mama. Mama, mume wangu sio kazi.
Hapo mwanangu mtihani. Ila mwanangu ndio itabidi uvumilie kwa sababu hiyo ni ndoa mwanangu. Eh? Hata vikombe vikikaa pamoja lazima vitagongana, sembuse binadamu. Inabidi uvumilie tu mwanangu. Kama hivyo mume wako akirudi ukae naye kitako muulize kwa nini anafanya hivyo. Eh? Mkae muongee muyamalize. Lakini mkikaa kulalamika tu hivyo inakuwa sio vizuri. Mwanangu, kama unaona mambo yamekuzidi, basi naona tu bora urudi nyumbani, maana naona uvumilivu sasa umekushinda.
Mama, mimi kurudi nyumbani kwa kweli sipo tayari. Sipo tayari kabisa. Nimwache mume wangu kule, nirudi nyumbani. Nipo kule nyumbani ananirudia siku tatu. Je, nikija huko si mwaka.
Sasa mwanangu, si ndio utakuwa unaweka roho juu kila siku? Eh? Pressure hazikuishi, siku utakuja kufa. Tena utakufa mwanangu kwa pressure. Kama umeona wewe huwezi kurudi na yanayofanya mume wako unaona umelizika nayo, basi uache kulalamika.
Mama, mimi nimekuletea malalamiko tu nisaidie, lakini kitendo cha kutoka nyumbani nije nikae huku niache nyumba yangu, kwa kweli sipo tayari. Mimi na niteseke tu mama yangu, nitapambania ndoa yangu. Na imani mume wangu atanyoka tu mama. Nimekuja unisupport afu naona unaniambia kitu kama hicho mama.
Sawa. Sasa mwanangu, mimi hapo nitakusaidiaje? Eh? Jamani. Si imeshakuwa matatizo sasa. Huyu mtoto atakuja kufa na pressure huyu. Kabisa. Maana kila unachomwambia hataki. Sasa mimi namshauri kitu gani? Imekuwa shughuli. Maana hata la kumwambia tena sina. Hai.
Na kazi yangu. Alichachi. Oye Alichachi.
Naam mama.
Hebu njoo kwanza. Haya mwanangu, hizo taarifa za dada yako hivi wewe unazo kweli?
Taarifa za dada. Taarifa za dada ninazo, nazisikia. Na masomo mara moja, somo mara mbili nikikutana naye ananiambiaga.
Manake mimi kwangu haishi malalamiko. Analalamika tu, yani dada yako imefikia hatua mpaka sasa hivi anakuwa hana raha. Hiyo ndoa hana raha nayo kabisa. Mpaka mimi nashindwa kuelewa.
Unajua nini mama? Yaani kama ingekuwa inawezekana, mimi ninahisi tu kama unaweza kukaa na mwanao chini, umshauri arudi tu nyumbani kama inawezekana. Kwa sababu napoelekea dada anaweza akapata tatizo lolote kule.
Hivyo unategemea dada yako umwambie aje akae nyumbani hapa atakubali? Na mumewe kampenda kupita maelezo.
Sawa, dada ndio kampenda mumewe, lakini mume wenyewe taarifa yake huko mtaani. Mimi ninavyosikia huko mtaani mumewe amepata mjimama ambaye ndo anamsumbua.
Unaona sasa?
Kila sehemu unayopita unasikia taarifa hizo hizo kuwa sasa hivi mshikaji amepata jimama ambaye anamsumbua. Na sisteni nikimsikiliza nashindwa kuingilia ndoa yao katikati kwa sababu najua dada yetu naye ndio hivyo amefika pale.
Na tatizo mwanangu, ukimwambia masuala hayo hawezi kuamini. Hawezi kumwamini mtu wote kutokana na upendo mkubwa aliokuwa nao kwa mumewe. Lakini yule mwanaume sasa hivi ameshabadilika. Na ndio maana anafanya vituko vyote hivi.
Lakini mama, mimi naamini ukitumia kama kauli yako kama mzazi katika kumshauri na kukaa naye chini vizuri, huenda akakuelewa. Tofauti nikimfuata mimi, yani hatutokaa tu sawa, yani hatutoweza kuelewana kabisa. Lakini ni mama, ukitumia mamlaka yako ya umama uliokuwa nayo, unaweza ukamwambia na akakuelewa tu vizuri.
Ni kweli mwanangu, itabidi nifanye hivyo. Nitamuita ili nimweke kitako nimwambie. Ikiwezekana bora tu arudi aje akae hapa. Maana kwa mwenendo huo yule mtoto atakufa na pressure.
Kabisa. Na ndugu yangu bado mimi nampenda, ila tu nahisi nikiingilia kati kama kaka naweza tukatafutana katika ubaya. Na ndio maana nimetaka kujiepusha kwa muda mrefu. Naomba tu utumie maamuzi yako kama mama ya busara ili ujue tunafanya. Lakini nikitaka niingie mimi, naweza nikaingia ndo katika ndoa ya watu nikaenda kuharibu kabisa.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa, ngoja nani niandalie tu hawa nani huku nao wale wale kidogo.
Ah.
Haya mama.
Au bata usiwasahau.
Hamna shida.
Inakuwaje?
Jana inakuwaje mzee?
Poa mzee, kama kama.
Kama kawaida. Mbona hai hai mwanangu?
Mkuu amenicheka nikamwangalia hapo kwake kidogo mara moja, ndio maana niko juu juu kidogo Niambie.
Uko lefi. Mimi mwanangu nataka nishuke hapo nikaangalie matunda, si unajua? Nimekaa huko tumbo naona yaani kama kuna vitu vinapita.
Si hiyo si mifugo hiyo.
Mifugo hiyo.
Una mpya gani?
Sina mpya mwanangu.
Sasa ngoja ni mwaibe mkubwa hapo one time alafu tuchekiana kama vipi, unasemaje?
Nitaka nisahau bwana. Unaona sasa majambo yanapoingiliana njana, njaa ikizidi kuna majambo yanaingiliana.
Mwanangu wewe. Shida yako ni njano yanaingiliana.
Sasa mwanangu, kuna ule mtingi nyaule.
Niambie.
Yaani kuna bibi fulani, bibi mama fulani, yani mama fulani hivi yani. Yaani uko hai hai umekuja maskani pale. Sasa mimi nani huyu? Naangalia. Namwangalia nani? Oh, yule sijui nani mweupe mweupe yule ndugu yenu mweupe mweupe nani? Nikajua wewe. Baba naye kiboko baba ule mtingi nya wewe mwanangu.
Wewe nikwambie kitu kimoja sio kijua. Sasa unajua nini? Nyota tunakaa kijijini kwa bahati mbaya tu babu. Umeona hii ngozi ya kijijini rafiki yangu?
Baba sasa hivi unamilikiwa, yani ile unajua kama ile kama mishangazi ya Tanga ile.
Baba, yani pale utakiwi kucheza rafu. Ndio fomu lake. Sasa nikuchunge kitu kimoja. Mimi mdomo wako naujua. Isi unajua wewe peke yako. Yaani nakuomba hii ngoma kimya Kimya kama jaimuona ngwea.
Peke yangu.